Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi ndani ya klabu ya Yanga. Mabadiliko yanaendelea chini ya uongozi wa Hersi Said. Wengi wanaendelea kushangaa namna ambavyo viongozi mbalimbali wanaendelea kupukutika. Baadhi ya watu ambao tulikuwa hatudhani kwamba wanaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, lakini wakati umefika na wamesepa zao. Siku ya jana tuliweza kuona kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kutangaza kuachana na CEO Senzo Mbatha Mazingisa baada ya yeye mwenyewe kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, huku kukiwa na mambo mengi ambayo yaliweza kuzungumzwa kwamba anaondoka kutokana na mambo hayapo vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, kwamba kuna watu ambao wanaingilia majukumu na ndio maana Senzo ameamua kusepa zake. Lakini hayo yote Senzo aliweza kuzungumza na kusema kwamba yuko sawa tu na Yanga na amejifunza vitu vingi ndani ya klabu ya Yanga na Simba, hivyo anaondoka bila wasiwasi. Sasa kuna taarifa nyingineyo ambayo imetoka siku ya hii leo, ni kuhusiana na afisa habari ndani ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Taarifa za ndani kabisa kutoka klabu ya Yanga zinaeleza kuwa klabu hiyo ina mpango wa kumfuta kazi afisa habari wa sasa Hassan Bumbuli. Rais wa klabu ya Yanga Hersi Said ameanza kufanya marekebisho kwenye maeneo mbalimbali ya wafanyakazi ndani ya klabu ya Yanga. Moja ya sehemu ambayo inatajwa kuguswa ni kitengo cha habari. Lakini pia kuna mtangazaji na mwandishi mkongwe nchini Tanzania anatajwa kuwa huenda akatangazwa kuwa afisa habari mpya ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hii imekuwa inawapa maswali watu wengi kwamba Hassan Bumbuli amekuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwepo ndani ya Yanga, anafanya vitu vingi, lakini kwa upande wa Hersi Said ameona aendelee kufanya mabadiliko kwenye maeneo hayo. Na hii imekuja ni baada ya Hersi Said kuamua kuwachagua wajumbe ambao watakwenda kuunda kamati ya wiki ya mwananchi ambayo itazinduliwa siku ya Jumatatu, yani tarehe 1 Agosti, siku ya hii leo. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wamechaguliwa kuwa kwenye kamati hiyo, ambapo ametajwa Simon Patrick, Haji Mfikirwa, Taji Liundi. Sasa huyu Taji Liundi ndiye ambaye anatajwa kwamba anaweza akachukua nafasi ya Hassan Bumbuli ya kuwa afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia kuna Said Yasini Mrisho, Hamis Obed Dokota pamoja na Christina Oscar Koroso. Lakini kwenye orodha hii Hassan Bumbuli hayupo. Baada ya kuona sasa jina la Hassan Bumbuli alipo, basi taarifa iko wazi kwamba klabu ya Yanga wamepanga kuachana na Hassan Bumbuli, na muda wote taarifa itawekwa wazi kwa upande wa klabu ya Yanga kwamba wamefikia makubaliano ya kuachana na afisa habari ndani ya klabu ya Yanga. Unadhani kwa upande wa Hassan Bumbuli kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, endapo taarifa ikitolewa mapema, unadhani itakuwa ni sahihi au ilitakiwa aendelee kuwepo ndani ya kikosi hicho? Una kipi cha kuzungumza wewe mdau wa Swahili Media? Nione namna ambavyo kwa upande wenu Hassan Bumbuli ana sepa zake ndani ya Yanga. Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.